The Lucky Mum family, welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on the screen, 0727 846 930. That is my number. So guys, this is our daily show that happens every weekday from Monday to Friday. Jijo Pevo anasema hello Lucky Mom, hey, how are you? Yeah, this is the show I give domestic workers a chance to share their experience from the ground. If you have any question, you can ask. Yeah, Rosie, hello. Peace anasema morning mami, morning. Delia Mora anasema hi Lucky Mom, hi. Floris Willis anasema hello mom, hi. So guys, our routine, you tap the screen up to 2K. Ndio watu wanaingia kwa guest, wanashare experience. Hapa ni mshene. This show huwa iko specifically for sharing na sio kuleta shida. If you have a problem, you come to my inbox. My number is on the screen. Hapa tu ni piwa mshene na mafundisho. So kama uko na challenge, take my number, come to my inbox. Tutaongea kutoka hapo. So guys, nataka kuwaombea mema. Najua tunaelekea Eid. Hii ni siku ya Eid, sikukuu sasa ya Waislamu duniani, worldwide. Nawaombea mema. Najua haitakuwa rahisi. Saa hizi watu wanasugua ukuta, watu wanafanya vitu mpya zimenunuliwa, unabadilisha vyombo. It's not easy. Watu wameletewa kuni, watu wa Oman wamesanya kuni za kuchoma nyama. Najua saa hizi itakuwa very busy week kwa wale watu wenye wanafanya kazi Gulf. Kuna wengine pia wanafanya kazi kwa nchi zingine, Waislamu wenye wanajiprepare kusherehekea. Najua it's not easy, but tunawaombea mema, Mungu awatie nguvu ili mumalize salama. Emma Ndungu anasema hi mama, hi, how are you? So guys, kama uko na question unaweza uliza. Nataka kuwaambia Shina anasema hi Lucky Mom, leo umekuwa kadama looking beautiful. Thank you. Mwakozi anasema neti yangu mimi niko kitandani nalala, matajiri zangu walisafiri. My redeemer. Uko sawa. Wewe kwanza utakuwa unatuombea sasa juu wako. Tap tap tukisonga ndio Delamora anasema leo mimi ni kadama nimeingia ndani ya uniform. Sometimes huwa napenda nikiwakumbuka tukue the same level. Tukue the same level. Mimi uniform zangu najua niko nazo. So saa zingine navaanga nikipenda. Kama saa hizi sasa niko ndani ya uniform na nataka kuwakumbusha bado nauza mchele yangu na sukari. Sarowei anasema hey Lucky Mom, leo umekuwa Jedida. Mimi ni Jedida. At least nasikianga vizuri by the way tukikuwa in the same uniform. Ama mnaona je, si ikuwe uniform yetu ya show? Kama mimi anacheka. Acha hii ikuwe uniform yetu ya show. Mchele ni how much? Ikiwa unataka mchele, order, fanya order kwa namba yangu ni 0727846930. Most of the time huwa sitajangi price kwa sababu ya scammers. Scammers wako hapo wanataka kusikia like mama anaongea nini kuhusu mchele, anaongea nini. Ndio maana unaona huwa siambii watu hata vile mchele itakufikia hapa kwa show, because wako hapa kukopi. Watasema huu mchele itakufikia hivi. Umevaa nini hizi kuzo? Ingrid mambo. Mimi ni kadama, mimi ni kadama. Hizi ni uniform. Hizi ni uniform za kadama. Niko hapa tu na watu wangu, uko smart sana ukiwa umevaa hivyo. Kama niko smart nitakuwa navaa uniform ya show. Kwa sababu hii show ni ya kupatia kadama a chance wa share experience yao from the ground. So lazima niwe navaa. So guys, in case unataka mchele, unafanya order.
Namba yangu ndio iko hapo kwa screen 0727846930. After the show tunaongea. Nataka kuambia watu, wewe nitafutie job nikusaidie kuuza mchele. Mpaka wewe chunga mbuzi kwanza Sara. Na mimi anasema unapendeza morning. Aisha anasema sasa Mom Debra poa sana. Yeah. So nataka kuambia watu kuna msichana wetu, tukimaliza hii show leo saa 7 tutakuwa Facebook. Kuna msichana alichukuliwa na bosi wake. Aisha anasema niko na shida kidogo, sijui kama utanisaidia. Utakuja kwa inbox yangu. Kuna msichana bosi wake alimdanganyilia ati amemuibia gold after amemaliza 1 year, akampeleka polisi, hakuwa na evidence, akarudishwa na yeye. So huyo boss alikuja akamwambia atoe vitu zake zote nje zenye alikuwa analalia, mattress nini, atupe, atupanishe huko nje. Then wakaenda wakamfungia kwa ofisi fulani. Nauliza niko na tiketi ya kwenda Saudi but sasa huko naambiwa nijibaie kila kitu, alafu kama uko na ticket na unaambiwa ujibaie kila kitu, si hata hiyo ni red flag, ubaki tu nyumbani utafute place nyingine. Usikubali kukua mtumwa, mtu asianze kukupea vitisho na hujafika kwa mikono yake. So nataka kuambia watu ikifika saa 7 tutakuwa Facebook tukishughulikia huyo mwanadada. Wamemfungia, tujui kama ni kafara wanamtoa ama wanataka nini. Alafu niko na connection ya Lebanon, ningoje 2 weeks niende Lebanon, kitakuramba ama Lebanon hakuna Kenya ni embassy. Mkiamua tu kujipeleka kwa shimo jipelekeni. Na unajua saizi watu wa Lebanon wanajua Wakenya wakubali kuenda Lebanon. So ukijifanya kichwa ngumu ukienda Lebanon ukipatwa na shida kitakuramba na utapenda. Mwendo anasema Omani ndio best, kujeni Lebanon ni kuzuri mama kuja. Hiyo ni Kirubana kuambia. Kila mtu na bahati yake. Niko na pesa kwa account na nilikuwa nataka 700 only, sijui kama naweza kutumia money gun. Money gun mbili saa hii. Wewe si utume tu Aisha. So watu wasiende mahali ambayo hakuna Kenya ni embassy, kwa sababu watu wanateseka na hakuna mtu anawaambia. Alafu sasa story ya hiyo chain yenye nawaambia msichana aliambiwa aliiba, kuna watu saizi wanapewa tu zawadi zawadi. Unajua saizi, unajua watu watapewa zawadi, but kuwa very careful. Kuwa very careful. Reason, mtu anakupatia zawadi, hiyo zawadi si ati amekupatia for good. Amekupatia ikufunge macho, ni kama ka trap. Unaona ukiekeanga panya trap, unaiwekea nyama, si ati unataka ikule, unataka ishike mtego. Ha? Ishike ndio ikaribia mtego, ishikwe, iuawe. Hizi zawadi mtu akikupatia usionyeshe ati sasa uko interested nazo, ni za kukufanya ukuwe na bidii ya kufanya kazi, kwa sababu ukikosana na wao wanakunyang'anya. Unaona? Wanakunyang'anya. Wewe, mimi nimepewa tu zawadi hadi nimeongeza contract. Aisha, I'm waiting for those money guns vile unaendelea kusema. Sasa uamuzi ni wako. Sasa wacha niambie sasa watu. Hizi zawadi kuna watu wengine by the way sijui ni tamaa ama ni nini. Unaweza pewa tu kama hata ni ka chain ama kitu ya kuweka tu kwa mkono yenye itakwambia tu like mama utakaa hapa miaka 20, yenye itakufanya ujisahau. Utaweza kucomplain, unaweza anza kufanya kazi bila malipo, unakaa tu. I think Kerbodi amenifurahisha, amepewa tu zawadi hadi ameongeza contract, ni kama pia zawadi zitaongezeka. Mwingine alisema aliongeza juu aliongezwa mshahara. Lakini watu hawafanani, kuna wengine wazuri, lakini wazuri ndio wachache. Wazuri ndio wachache. Tuambiane tu ukweli. Wazuri ndio wachache. Didi anasema Na ukipewa kama nguo hizo zawadi ukipewa, chukua zibala ile juala ya zibala ziweke hapo kando, usijifanya sasa ulikuwa unazitaka sana. Ni tu pesa napewa na nikiwa ninasema siwezi ongeza hata wiki. Nimepewa simu kama zawadi inauzwa 1500, sijui ndo napembelezwa niongeze contract. Uende job kila mahali lazima you go, hao watu ni wachomee hiyo ticket. Lakini mtu akwambie uende kwa country nyingine, be very careful. I think mliona case tulifanya hapa last time ya msichana alitolewa Lebanon akaenda Saudi Arabia. Ukifika kwa hiyo nchi nyingine wakuache huko. Sometimes kuwa very keen. Uone tu hao watu mmewahi enda mkarudi ama ni first time. Unaona? Kwa sababu unaweza enda wakuache huko na hakuna kitu utafanya. Kuna msichana alitolewa Lebanon ako Syria. Saa hii hajalipwa miaka 2. Ako na passport yake kwa mkono lakini hana simu. Mkenya mwenye alienda huko ndiye alipiga nini passport yake picha na hajawahi lipwa. Kazi yake anafanya kazi ngumu, hakuna malipo, akicheza anapigwa. Naenda through office. Hiyo ni tofauti. Kuenda office ni tofauti ni kushinda saa ile boss anakubeba. But all the same you need to be very careful kwa sababu visa yako ni ya hiyo nchi penye huko. Kwa sababu unajua ofisi nyingi ndio zinakataa kusaidia watu wao. Hata saa zingine ukikuwa hapo ofisi ukikuwa na shida unawatafuta wanakuignore. So niambie ukienda kwa nchi nyingine. Sasa hizi mazawadi zaidi tufanyaje? Utapewa zawadi lakini usionyeshane ati ulikuwa unataka hiyo zawadi sana. Ziwekange kando mpaka uone kama hawatakuitisha, kwa sababu hao watu wengi ni vigeugeu. Watakuitisha hizo zawadi mkishakosana. Mkikosana tu hivi unanyang'anywa kila kitu. Ticket ni ya Saudi, nikicancel niende Lebanon itani affect aje? Ukicancel ticket ya kwenda Tanzania, safari ya Uganda itaku affect aje? Na sasa mimi nakuambia kitu moja. Mimi nasema tu huwezi compare Lebanon na Saudi Arabia because Saudi Arabia we have Kenyan embassy in Saudi Arabia. Lebanon we don't have. Na wewe unasema ati umeambiwa uende ujinunulie kila kitu. Ikiwa unataka kazi, si utafute kazi nyumba ingine ya Saudi Arabia basi, ama uamue kwenda kujinunulia hizo vitu, lakini mbona ujilazimishe kwenda kwenye hutakikani? But I can't compare Lebanon na Saudi Arabia because Saudi Arabia is better compared to Lebanon. Juu Saudi Arabia iko better kwa sababu kuna Kenyan embassy. Lebanon ni consulate na ako huko, lakini hakuna Kenyan embassy na ni kupata msaada inakuanga shida sana Lebanon. But siombi ati unaenda kupatwa na shida, but ukuwe na wisdom. Yeah. I think masaa ya show imeanza. Kama uko na kitu ya kuongea na Iraq kuna embassy, hakuna embassy Iraq. Iraq watu wameajiriwangwa mpaka wenye wanatandika watu kwa ofisi. Wengine wanauangwa, mtu anauawa Iraq ati anapelekwa kutupwa na wengine wakiona na hakuna kitu utafanya. Na Iraq kuna possibility umalize contract na ukose kurudishwa nyumbani. Kuna vitu zingine watu wa Iraq hawaambiangi watu kwa sababu wengine wanaogopa. Mtu anasema like mom, nikifika nyumbani ndio nitafunguka roho. Iraq is not safe. Lydia mtoto wa mama, sio must uvae kama ujisikii, uvae ile umezoea. Ya hizo zawadi ndio tunasema sasa. Jana sasa anasema hi na kuona. Sasa watu wapande hapa tukule mshene, masaa imefika. Melvin,
Naam,
karibu kwa show, mambo?
poa sana, uko aje?
Niko poa. Winston nakuona. Uma ni mtu analipa commission hapana?
Asante, hata mimi nimefurahia kuona.
Niko hapa mimi ndio nimekuja na uniform. Watu wanasema mbona nimevaa hivi leo? Mi ni kadama.
Eh?
Mimi ni kadama.
Tunaona leo nimekuja na uniform. Kuna mtu anauliza Sara ameenda wapi? Sara hako.
Hata wewe uko hivi.
Hebu tuambie ni nini inaendelea Melvin.
Ah, mi huku kwangu napoona tu ni shughuli tu inaendelea tu hapa.
Sara kuja huku.
But
Uko peke yako?
niko peke yangu na mafundi wako hapa wanaendelea kazi.
Umesimama wapi?
Eh?
Umesimama wapi na mafundi wako kwa nyumba?
Asi niko jikoni ninaendelea na kazi yangu kupanguza hapa, kutoanisha vyombo.
Unabadilisha mpya ama ni kuzipanguza tu?
Ni kupanguza alafu narudisha, alafu mafundi wanaendelea kuweka matiles chini. Zilikuwa zimetolewa.
Sasa utakaribia kwenye mafundi wako?
Si wako pale na mimi simulika mwizi ziko mingi hapa.
Sasa mulika mwizi ndio itakusaidia. Kuna Waihuru wengine wakiona mafundi anakuambia usitoke hapa, kaa ndani kwanza.
Tangu juzi nakaa kwa rumu yangu sifanyi kazi.
Eh,
Naletewa chakula huko ama naambiwa naamka asubuhi nachukua chakula yangu naweka na wao wanaenda kazi nabaki peke yangu.
leo ndio wameona umezoea.
Sasa mimi unajua tangu nimwambie mimi siendi kwa familia yao,
Mm.
hatuko moods vizuri.
Watu wa tap screen, watu wa tap screen hapa tunataka kusikia mshene ya kutoka kwa Melvin. Unajua pia Melvin, nataka usaidie watu wengine. Ilikuwaje hadi ukakataa kuenda kwa familia yao? Tupatie siri. Juu kuna wengine wana
Unajua wakati nilikuja mimi tulikuwa tunatembea vizuri,
Mhm.
tunaenda inafika kwa familia yao hakuna mwenye ako na mfanyikazi. Msichana mmoja ndio, wawili ndio mimi na huyu sister yake ndio wako na mfanyikazi.
Mhm.
Sasa wewe ukifika huko maybe ilikuwa siku ya cleanliness huku, nyumba mzima unafanya usafi, halafu masaa unasikia mnaenda tena, wewe unayo ndio unaenda kufanya kazi kule.
Mm.
Sasa mimi ikafika nikamwambia hapana, nini yangu inasoma nyumba moja,
Mhm. Kuna huyo anasema apandishwe.
siwezi enda kufanya
Unatuma request next. Unatuma request. Eh.
siwezi enda kufanya kazi, nachoka kutoka hapa na naenda kufanya kule.
Mm.
Haya, siku ingine ikafika tena akaniambia sistaka anataka niende nifanye kazi kwake. Nikamuuliza atanilipa?
Mm.
Kama ananilipa ni sawa. Na hiyo siku ilikuwa nafanya usafi nyumba mzima. So from there akakasirika hapo hivyo.
Mm.
Sasa hata akienda mahali aniambii tunaenda, yeye
Unabaki kwa ile unabaki kwa Mhm.
mimi nabaki kwa nyumba, anapepa watoto wake anaenda nao.
Ninataka tu at least ufungue watu akili kidogo, kwa sababu kuna watu wanabebwa, unaenda unafanyishwa kazi, unachoka, baadaye unakuja kulia kwa lucky mum, oh, mimi niliogopa kubaki. Kuna huyo anaslimu anasema hiyo mambo ya kuzunguka ndo unifanya nichome tiketi ya Mwarabu wake.
Mimi nimekataa na nimekataa kabisa. Nawaambia soma contract yako ujue imeandikwa nini. Kuwa mjanja, kila mahali ukienda wewe ni kufanya kazi. Unajua mimi walifika mpaka wananitumia hapo, nafanya kazi we kama punda na unaambiwa hujafanya vizuri.
Mm.
Sasa tangu nimwambie hiyo siku hatuko sawa vile, si nilikuelezea juzi, kuna kitu yenye alikuwa naweka kwa maji kama dawa hivi.
Mm.
So sasa tuko mti vizuri. Hata hiyo chakula yenye alinibaia jana mchele
Mm.
sikukula, walai nililala hivyo, sikukula. Iko pale nataka niitupe, sijui imewekwa nini.
Si kuna chakula ingine hapa unaweza pika yako.
Iko unajua, walikuwa wamenibaia lunch, mzee wake akaniletea, imekapakiwa vizuri kabisa.
Mm.
Sasa mimi nikachukua hiyo chakula, kitu inaniambia kula, kitu ingine inaniambia usikule. Nikaingia nikapiga magoti chini nikaomba,
Mhm.
kaambia Mungu afadhali nikae hivyo, lakini nilikuwa nimekula masaa ya saa 4 saa 5 hapo hivyo.
Na
Sasa kuna masaa
unajua mm.
kuna masaa alipiga akaniuliza, hajaipiga simu mchana, akaniuliza ulikula lunch? Akamwambia nishakula. Okay, akaniambia sawa basi.
Na mimi nikajiuliza mbona amepiga simu? Hii chakula ilikuwa sawa kabisa. Hiyo chakula nimeiweka, nataka nichukue polepole niende nitupe.
Na sasa Melvin, nataka uambie watu, unajua kuna watu wengine hapa ni wageni.
Ah.
Mi Melvin huwa tunaongeanga na yeye, lakini nataka uambie vile alikuwa na kumixia hiyo chemical uliugundua aje? At least watu wafunguke macho hapa. Watu wengine wanapitia nyuma ya tent sana na watu wataki kuona.
Mimi wakati aliniambia ati nyumba inanuka kusi, nilikuwa natumia towel kuosha nayo nyumba mikono tu. Sasa kutumia, tunakaa tunakaa, unasikia nyumba inanuka, anasema inanuka, ananiambia rudia, narudia. Aya, akakuja akanunua mopa, nikafanya naye, ikakuja ikafunjika tena, nikarudi kwa hiyo nini towel, nikafanya nikafanya, nikiosha, analalamika, ananiambia sasa hiyo towel nikipangusa nayo naenda naikamua kwa sinki, narudi tena naanza vizuri. Nikaona hii ni kazi ngumu ananipea. Mi nikaendelea venye nilikuwa nafanya. Kutoka hapo sasa ikafika mahali akaanza kuweka chemical kwa maji kwa rumu yake, anamwaga chini. Sasa mimi kufika kula harufu inanipiga. Najiuliza ni nini? Uzuri ninafanga maski kwa nini? Kazi yoyote nafanya nafaa maski. Mi nikasema maybe ilimwaga kibahati mbaya. Haya, akakuja tena kesho yake akakuja tena akaeka sasa kwa maji, akaniambia mtoto amemwaga chakula jikoni, aende upanguse wakiwa na mzee wake. Nikamuuliza amemwaga chakula, mi roho yangu ikanikataa. Unajua kitu mimi ikikataa imekataa. Nikamwambia ni sawa, nikakuja. Lakini kitu inaniambia ameweka kitu kwa ile maji. Haya, mimi nikarudi mbio mbio, nikapata nafanyia mtoto, usiseme usiseme. Mtoto ananiangalia na anaangalia mama yake. Nikasema ai surunga. Mimi nikaingia nikaanza kufanya. Akaniuliza umechukua hiyo nini umepeleka nje? Nikamwambia nishachukua yeye. Haya, akatoka. Mimi kunusa ile duster nikasikia inanuka dawa. Chemical kali kali kabisa, hata ukiinama hivi, hata ukiwa umevaa maski inakupiga hii harufu. Kachukua mimi nikaenda nikaiosha kwa choo, but hiyo chemical iishi. Nikarudi mimi nikapangusa hiyo nyumba nikamaliza.
Jitahidi picha viatu vizuri vifunguke mlango katikati.
Vile nilimaliza, vile nilimaliza kesho yake tena akaeka. Sasa wakati alikuwa naeka nikamkuta sasa. Penye nilimkuta aligonganisha mlango puu, akaanza kusema yeye ndiye hataki kuosha hiyo dasta, yeye ndiye hataki kuosha. Mimi nikanyamaza. Niko na kelele kwangu, sijui kama mnanisikia.
Tunakusikia. Na sasa kuna mtu mwingine anasema hapa ati usikuwe na fikira mbaya, umekaribia kumaliza contract. Ati hakuna kitu wamekuletea.
Ha?
Wanakaa kukua caring. Naona D akisema hivyo.
Sasa mimi kutoka hapo waligonganisha hiyo mlango, mi nikakuja jikoni nikachukua gloves nikavaa kwa mkono, nikaenda nikachukua maski tatu nikavaa kwa uso. Sasa nikaenda nikaosha nikaosha nikaacha nikawajanisha hapo wakiongea, wakatoka wakaenda. Haya, tena kesho yake ikafika, walikuwa wanaenda sijui wapi wana watoto tena, akachukua hiyo nini duster akaeka sasa mingi kabisa, akaeka, wakatoka wakaenda, akaniambia pa, sisi tumeenda. He, nikasema hapa kuna kitu inaendelea na mimi sijui.
Umekaa hapo for how long? Kuna mtu anauliza hapo, Winston anauliza hivyo.
Sasa huku sasa tuseme hii ni mwaka wa tatu, lakini nyumba different.
Nyumba kwani wewe ni wa door to door?
Aa, mimi niko kwa, penye nilikuwa kwa contract, nilimaliza miaka 2 tena nika process, unaona?
Ulifika nyumbani
Sasa nikakuja nyumba.
ukaenda nyumbani?
Nikakaa mwezi mmoja nyumbani na nusu tena nikarudi sipati nyumba ingine tena.
Eh.
Alikuwa mzuri mpaka wakati unaingia ameandika karatasi anakukaribisha vizuri sana, na hiyo karatasi imeandikwa Sarah welcome, majina yako yote. We asubuhi ukiamka unasalimiwa vizuri. We nakwambia hata saa hii ananisalimia.
Kwani ulikuwa
Hata saa hii ananisalimia lakini hatuko vizuri.
Ulikuwa mheshimiwa like welcome president.
Yeah, we unajua mimi pale nilikuwa sikuwahi salimiwa. Sasa niliona mimi nimefika.
Aki si watu mtap screen. Kama umekujia mshene hapa si utap screen.
Mimi nimefika mahali unaamka asubuhi unauliza umefika, umeamka aje, ulilala aje?
Uh-huh.
Ah, nikasema nimefika sasa.
Ukasema ni kazi.
Anakusalimia vizuri, unabaiwa snacks zinakutwa. Nakwambia, lakini usipojichanua, kumbe ule mwenye anajipendekeza kwako, ule ndio mbaya kabisa.
Naye sasa anasema yeye alikaribishwa na keki. Naye sasa tutakuja kwako utuambie. Kwa hivyo sasa at least hiyo ni red flag.
Mm.
Ukiona mtu anakuwekea bana kubwa. Hiyo ni red flag ya kukaribisha nyumbani.
Sasa mimi niko tu, hata saa hii amepiga simu ananiuliza, ananiambia enda jikoni upike chenye unataka. Nikamwambia sawa, lakini mimi hata nikipika hapa unakula, anachukua nini, si hii mulika mwizi iko, anachukua video venye unakula, siogopi nakula, lakini ile chakula yenye ananiletea sikuli, naiweka.
Tamara anasema ati mimi niko Oman nimemaliza 9 months. Mlisema Waarabu hubadilika ukiwa na miezi ngapi nijipange. Mwarabu anaweza badilika hata the last minute ukiwa umebakisha siku 2 uende nyumbani. Kwa hivyo bado uko na mwendo.
Ndio hiyo sasa, unajua mimi nilimstua juzi, sasa nikaa naogopa. Saa zingine ananifuatilia, atoki kwa hiyo mulika mwizi yake. Nimwambie nataka kukata tiketi nirudi nyumbani.
Silimu Gari amesema shuka enda pika kwani ni kesho. Pia wewe kula toa dark mind. Imesema ushuke saa hii uende upike. Ukule.
Mimi si niko jikoni, nishapika, nimekula. Saa hii naendelea na kazi jikoni.
So nikiongezea hapo kwa kumix chemicals, by the way, kama wewe ni mgeni
Nawambia usipokuwa mjanja huku, hiyo maji ni ukiona akikutuma mahali hivyo, kuna kitu anaweka kwa hiyo maji, na kama ilikuwa mzuri anafaa akuambie hii unafaa kutumia hivi kila siku. Mbona anajifungia kwa rumu yake, anajificha, anaeka, ana mix
Si ndio, si wanakuanga watu polepole.
kama ni
Ndio nataka kuambia watu usimix chemicals. Kama uko na Clorox na Flash, ukimix utakuwa kipofu. Be very careful na itakuumiza. Because kuna msichana mwingine I think tulifanya kesi yake, alikuwa bosi wake unajua hao mama sijui wanakuanga na nini. Akinini aki mix hizo vitu anaweza kufungia, anaweza kulokia hapo kwa bafu hata 1 hour ama 30 minutes, na ni kitu dangerous. Usikubali kumixiwa hizo vitu, na kama utamixiwa bila kujua, kama umefungiwa kwa flash penye unafanya usafi, utoke huko ukuje ukunywe maziwa direct, kwa sababu ni sumu. So usimix chemicals, na tena usiweke chemical mingi, kwa sababu hata kama utakuwa unatafuta pesa, unaweza rudi nyumbani hiyo pesa iishie hospitali na haitatosha kwa matibabu yako. Afya yako muhimu, afya yako muhimu kabisa.
Si ndio hiyo sasa, ni hivyo sasa. Mimi tangu hiyo siku hatuko mti vizuri, tuko tu tunaongea, anacheka
Slimu Gari anasema niliachwa airport ya Saudi kama fara, Mwarabu ana change the last minute, be careful. I think huyo mtu alikuwa anauliza amejua. Mwarabu ni mtu atabadilika anytime. Sasa wewe jipange. Okay, wamesema next client. So Melvin, jikaze na wewe kuwa na positive attitude. Bora ufanye kazi, lakini umeshashinda.
ya
Pahali pa kukataa kupelekwa pelekwa mzururo umeshinda hapo. Na usikuje kurudi tena unaanza kuwafuata.
mimi nimekataa
Yeah. Usirudi kuwafuata.
hata kitu na kitu yenye huu inanishangaza, anaenda kwa rumu yangu na tunakutana na yeye. Sasa sijui shida ni gani, anatafuta nini huko, sielewi.
Hiyo ni nyumba yake ama hiyo ni kwani hapo ni kwako?
Ah, sio kwangu, lakini unajua shida ni ukimkuta na anakasirika anagonganisha mlango hata kuongelesha.
Melvin wewe. Wewe hao watu wanakuanga na maneno. Mimi ni hata bosi wangu alikuwa anakujanga kama nimelala hadi saa 9. Unaenda kwa kufungua macho unapata amesimama. Yaani wako na
Unajua yangu haina ufunguo, ni kufunga na anafungua kutoka nje hivyo.
ni hivyo tu, watu wengi hawajafungiwa. Kuna mwingine anasema tu anatafuta used always.
Yeye.
Juzi alitupeleka kwa mama yake, si unajua nilikuwa nimeosha nyumba yangu.
Mm.
Sasa venye alitupeleka, si tukaenda na watoto tukalala siku moja, akaturudisha. Mi nikarudi, akapeleka watoto sijui kwa sister yake. Sasa kurudi kwa nyumba yangu napata iko na mawe, alafu amekanyaga kwa kitanda, iko na kitanda iko na mchanga. Sasa nikajiuliza alikuwa anatafuta nini basi? Si aseme sijanunua hata bagi ya kuweka vitu,
Ndio nakwambia hiyo ni nyumba yake, akiamua kuja asimame kona mpaka asubuhi, hiyo ni nyumba yake. Sasa wewe chapa kazi, bora hajakuguza.
lakini ananiogopa. Sasa tunaogopana, unaona?
Sasa ogopaneni. Kuna mtu amesema wewe toa fikra mbaya kwa akili, kumbuka words have power, be prayer for mama.
Eh,
Amina. Omba sana Melvin, hakuna kitu takufanyikia. Ni vile sasa umemshinda, lazima akufukuzaye akwambii toka. Ndio kama umemshinda, ametafuta njia ya kukutoa.
akwambii mimi unajua naamka saa 9:30 naomba. Saa 9 nimeamka ama saa 9:30. Na kuna siku alikuja akakutana paipu yangu iko kwa kitanda, alistuka akarudi mbio.
Watu wanakomplain unafikiria vitu mbaya. Wewe sasa weka Mungu mbele. Nekesa, Nekesa blessing.
Yes, Lucky Mum, mambo.
Poa sana. Hebu tuambie mambo na keki yako. Hiyo comment imenifanya nikulete hapa haraka haraka.
Mi kwanza niko na 9 month
Mm.
nafanya Beti Mama.
Mm.
Sasa ni rafiki yangu aliniconnect kukuja.
Mhm.
Nilikuja na ofisi lakini ni rafiki yangu aliniconnect. Na nikatafuta ofisi, nikafanya process, nikakuja.
Watu wa tap screen, watu wa tap screen.
So huyu rafiki yangu,
Watu wa tap screen hapa kwa sababu ya zamu.
huyu rafiki yangu,
Okay, Nekesa.
huyu rafiki yangu yeye anafanyia msichana na mi nafanyia mama yake. Sasa huku kwangu si mnaelewa Beti Mama vile wageni wanakuja kukuja.
Mhm.
Sisi hatutokangi, hatutokangi kabisa, na hata shosho akitoka huwa ananiacha. Lakini sasa wageni wakikuja, masista yake, watoto wake, ni msichana yake tu mmoja ako na mfanyikazi huyu mwenye aliniconnect, lakini wasichana wake wengine ako na wasichana tisa na vijana watatu.
Mhm.
Mmoja peke yake ndiye ako na shaghala, hao wengine wote hawana mashaghala.
SK nimekuona kuna mtu anasema Nekesa, Beti mama ndio nini haki? Beti mama. Ukisema Beti mama unafafanua.
Oh, Beti Mama kwa shosho.
Beti mama ni kukaa kwa shosho, watu wote wakikuja wanakuja kumtembelea.
Sasa
Hapo ndio Beti mama, ukiwa uko na shosho. Mahali watu wote wanakujanga kukutana, hapo ndio Beti mama. Mhm.
yeah. Sasa mi nikikuja walinikaribisha vizuri by the way. Kwanza walikuwa wamenibuyia keki mpaka imeandikwa jina yangu.
Mhm. Hapo ndio tunataka.
Mpaka nimeambiwa welcome, welcome, welcome Saudi Arabia.
Eh.
So mi nikaona tu ni familia poa, tukaanza kukaa vizuri, lakini after 3 months, shosha alichange.
Alikumbuka keki.
Alichange, hakuna kupika,
Thank you for the roses.
hakuna kupika na nikimuuliza tutakula nini, ananyamaza, anajifanya hajasikia. Nikienda kulala, anafanya oda chakula.
Thank you, SK. Mm.
Mi nikiamka asubuhi napatana tu na chakula alikula na yenye imebaki ameweka kwa sibala.
Mm.
Tukaendelea hivyo nikafikisha 5 month. 5 month vile ilifika na ujue bado sikuwa na wifi.
Mhm.
Nilikuwanga nakaa offline. Vile 5 month ilifika, hii nikaamka siku moja asubuhi tu. Niko na njaa na chakula iko na hataki nipike. Na mi nikimaliza kazi nikienda kulala anapika. Anapika ama anaitisha chakula nje. Nikaamka siku moja na nikaingia jikoni nikatoa kuku kwa fridge, nikaipika, Na nikapika mchele. Akaamka saa 5, akapata nimepika. Alipigia wasichana yake simu. Na mimi vile wasichana yake walikuja, niliwaambia kwanza nataka nirudishwe kwa ofisi, sitaki kazi. Na kama hamtaki kunirudisha kwa ofisi, mnataka nifanye kazi hapa, nataka wifi na nataka chakula.
Mhm.
Vile niliwaambia hivyo na wakaona niko serious, nisha pack bag yangu.
Mm.
Hey, lucky mama walienda wakaleta wifi.
Mupya ama yenye ilikuwa hapo?
Walienda wakanunua, haikuwa.
Mm.
Kijana alienda, kijana yake mmoja alienda akanunua wifi na akaniita akaniambia nimeleta hii wifi kwa sababu yako, kwa sababu mamangu amekaa bila wifi, tujainunua wifi.
Mm.
Lakini tumenunua kwa sababu yako. Nikamwambia kitu ingine ni chakula. Mi ni siwezi fanya kazi na njaa.
Mhm. Mm.
Wakaniambia unataka kukula nini? Nikamwambia mi nataka unga ya ugali. Walienda wakanibuyia unga na nikabaiwa mrenda, nikabaiwa managu na nikaweka kwa fridge. So hiyo shopping ikiisha,
Hizo zenye zimesiawa. Hizo zenye zimesiawa. Walikuletea yenye imesiawa.
ni mrenda nililete managu yenye imeshagwa, lakini mrenda nililetewa yenye iko fresh nikajitengenezea.
Mrenda imesiawa. Mm.
Sasa kutoka hapo kijana akaniambia shopping ikiisha unanitumia message. Na huwanga namtumia message analeta.
Mm.
Lakini shosho kelele. Eh,
Mm.
yani mama haezi taka kukuona kama umekaa.
Mm.
Anatakanga tu kukuona uko busy, uko busy. Alafu hapo sasa kwa kulipa, wananichelewesha mshahara.
Mm.
Juu mi mwezi namalizanga tarehe 23, lakini wananipelekanga hadi tarehe 5, 6, na ni lazima niulize ndio nipewe.
Usipouliza mambo ni hivyo.
Nisipouliza wananyamaza tu, tunakuwa tu.
Kuna mtu anauliza kuna managu huko, kuna managu.
Sasa
Kwani uko wapi hapo?
niko Saudi Arabia, managu iko supermarket.
I think mtu amejibiwa hapo mwenye alikuwa anauliza. So ile unajua huyo mama alikasi. Kwa hivyo hizi makaribisho ya hiyo hiyo, ukiona umekaribishwa vizuri ni red flag. Kama ule mwenyewe alitengenezewa bana, wewe ukapewa keki imeandikwa mpaka jina lako inayokaribisha Saudi Arabia. Mama akakaa miezi 3 akakumbuka hiyo keki, unafikiria ulikuja hapa kununuliwa keki, ikampea stress. Akasema sasa nitadili na wewe mpaka mwisho.
Alafu imagine ndio niko na 9 month na wameshaanza wote wenye wanakuja wananiuliza utaongeza contract, utaenda for how long urudi? Eh, mi nawaambianga kwanza ngoja nimalize.
Mm.
Eh, siwezi nikawapea jibu sahii juu hata sijui kama nitafika.
Kuna mtu anasema hiyo ni chili imekaushwa, sio managu mama. Na watu wamekapitia, kuna watu wamekapitia. So unaona pia kuchange attitude imekusaidia kwa sababu wewe ulijisemea. Unajua kuna watu wengine maybe angeweka hiyo kitu kwa roho aseme huyu mama sitaki story yake mimi, amenisumbua, amekula kwanza hakuna kitu nasikianga hasira ati sasa nimelala njaa alafu nimeamka nimeingia zibala nikapata mtu amerusha kwa zibala. Watu wengine wanakulanga hizo za zibala juu umelala akaoda akakula hataki ukule, unasikia tu uchukue chukue kwa zibala. Pia unakuwa chokora penye unafanya kazi na ni ofisi yako. I think kujiongelelea ni kitu muhimu.
Imagine.
Juu kama saizi
Kujionge.
ungesema unaenda kwa ofisi ungesuluhisha maneno, lakini ume nini ulijiongea mambo ikabadilika. Kuna mtu anasema kama mama anasema like mama nauliza aje naweza rudi Kenya na simu more than one na laptop ni nazibeba wapi yake nisaidie. Weka laptop yako kwa bagi ya mkono kwa sababu ni delicate. Na simu unarudi nayo haina shida. Lakini mimi laptop yangu niliwekanga kwa manguo, katikati ya manguo ikaenda na mzigo. Lakini unajua hizo bagi huko kwa airport wanazirushanga. Hizo zinarushwanga hizo za kuwekwa kwa luggage. Huwa zinarushwanga sana, vitu zinaweza pasuka.
Ukiweka kwa bagi yako ya mkono haina shida, hakuna mtu anakuuliza. Na simu, mimi nilikuja na simu mbili na laptop, lakini laptop yangu ilikuwa kwa bagi ya manguo, but na advice mtu asiweke laptop kwa bagi ya manguo, itapasuka. Wakirusha rusha, utafika nyumbani upate kitu yenye ulinunua pesa mingi imepasuka. Yeah. So wewe hata hukuwa uliconnectiwa na rafiki yako kwa sababu rafiki yako alikuwa anajua tu hao watu ni wazuri. Huyo rafiki yako bado ako hapo.
Yeah, ako hapa amekaa 6 years kwa familia moja tu.
Na wakati ulikuwa unapitia uliambia rafiki yako?
Yeah, mi nilimwambia, akaniambia yeye anataka aambie bosi wake. Nikamwambia hapana, mimi mwenyewe nitajiongelelea. Hakuna vile wewe nitakutuma uongee. Yeah, na mi nikaongea na vile niliongea mpaka bosi wake akashtuka, lakini bosi wake ni mzuri juu hata yeye ndio saa zingine ananipigia simu ananiuliza ni nini sina, ananiletea. Yeah. Huku lazima ujiongelelee, usipojiongelelea utaumia sana. Na kurudi kwa ofisi,
Kuna mtu hapo naona amesema sijui anaongea nini Niva. Niva, sijui uko na shida gani unaongea kwa comment section. Kuna kitu sielewi, maybe utapanda utuambie. So saa hizi mambo imebadilika. Shida ni malipo sasa.
shida ni malipo na kelele.
Kuna mtu anasema unapigia ofisi kwa contract yako kuna namba. Ndio inakuanga na namba ya ofisi by the way. Yaani utaona wewe nitajiongea umesema unataka advice umekuja hapa na mute.
Ofisi yetu haisaidii Lucky Mum. Si tulikuja wasichana wengi, tulikuwa kama 23. Imagine wasichana saba ndio tuko huku. Mtu ulikuwa ukipeleka complain kwa ofisi unarudishwa Kenya.
Hiyo ofisi yako ni gani?
Ukipeleka complain unarudishwa. H&A.
Ati HRM.
Yeah, H&A iko Nairobi Odeon, Asna Towers.
Nikipandisha mtu hapa juu nikikumute usi unmute kwa sababu tunataka kusikiza watu wengine. Unaona? Kuna mtu anasema wewe mbona ulikubali kukula mabaki siku ya kwanza? Mwarabu siku yenye utamuonyesha kitu unakula ndiye atakubeba naye. Vile utamuonyesha ndiye atakubeba, lakini jiongee pia. Wao ni waoga na wametumia pesa kukuchukua. So kwa hivyo ukijiongelelea wataona guy, tutapoteza pesa yetu bure. Wata change. Na wewe pia uchange attitude. Usikuwe na ile attitude negative, hautatoboa. Usikuwe na negative attitude, change attitude, mambo itabadilika. Kuna vitu zingine unaweza solve we na bosi wako nyinyi wawili, kama ni mambo na chakula, kama ni mambo na wifi, jiongee, jiongee, usiogope. Sawa.
Ya, na ukiona hakuna wifi, hakuna kabisa, unaweza waambia tu wakubuyie laini na ukuwe unajibuyia bundles. Kuna mambo zingine ukiona tu, yani mateso ya kupigwa, maybe ndio mbaya, lakini tu hii mateso yenye unaweza jiongelelea,
Mateso ya kupigwa maybe ndio mbaya, lakini tu.
Huyu nimempandisha nikamwambia akifika na mute. Hope ameelewa. Yeah.
yeah. Unaweza jiongelelea tu, ukiona imeshindikana ndio unaweza chukua step ingine juu hata sahii ukirudishwa kwa ofisi, utarudi tu nyumbani. Ofisi mingi sahii hakuna kubadilishwa nyumba.
Tuliambia watu Slimu Gali unasema upandishwe na hujatuma request. Saa hizi mambo imebadilika, ule bosi wako hawezi pewa mfanyikazi mwingine kama bado jina lako inasoma kwa system under yeye. Ndio maana mmesikia siku hizi watu wanapelekwa leba, unajieleza. Ukipelekwa leba, hautarudishwa kwa hiyo nyumba. Utaeleza useme mimi hao watu wananipiga, hao watu wanipei chakula, mimi nataka kuenda nyumbani. Visa yako inakuwa cancelled, bosi wako anakubaliwa kutafuta mfanyikazi mwingine. Sijakula jana, huyo anasema sijakula jana, aliniuliza mbona sijakula hiyo mchele, nikamshow sikule mabaki. Simamia hapo basi. Sawa sawa. Yeah.
Sawa Lucky Mum, asante.
Karibu sana Nekesa, tuko hapa tukuja kujanga na stories ya Pet Mama hapa tutalan.
Thank you.
Aya, Betty Mama, Betty Mama hakuna mchezo.
No jokes. Kama mimi sahii nimekaa, nataka kurudi Kenya juu hao watu walinileta mbio.
No jokes.
Gulf sio tour, sio tour place mnaenda for tourism. Hapo ni mahali watu wanaenda kuchapa kazi. Hapo ni umejituma. Yaani umeona unajituma like nataka kwenda kukuwa slave. Yaani umejituma like mi naenda kukuwa mtumwa. Hiyo ndio inaitwa Gulf. Because maybe hauna nyuma wala mbele ukasema hey, mi wacha niende nikae mtumwa. So Gulf hakuna mtu ataenda kupembeleza. Unaona hata wenye walipewa keki wanatapishwa tayari, tayari wameshatapika hiyo keki. Hakuna ati unaenda kupembelezwa. Nataka watu wenye wako na heart, strong heart. Sio watu unaenda kupembelezwa, upewe maziwa, upewe switi ulambe. Hiyo sio Gulf. Ubaki nyumbani penye utapata wa kukupembeleza. Kanjenga, watu wa tap screen, watu wa tap screen. Show yetu itaisha one by the way. Leo nimekuja mapema, tuko na kesi pale Facebook. Kuna msichana wetu amefungiwa kwa room. Nimeshapata namba ya ofisi yenye amefungiwa. Tunataka kujua mbona walimfungia kwa hiyo room na kumwekelea ameiba gold na wajamrudisha kwa ofisi yake. So guys, nawaambia tukimaliza show tuende Facebook tujaribu kusaidia sister yetu.
Alafu Mabaraki nauliza,
Yeah.
aya, mbona huwa wananiforce nikuwe hii dini yao?
Uko na uamuzi wa kukataa.
Nimekataa hata tuki nini, mtoto anakuja ananiambia, ananiletea, anaanza kunifunza, halafu
Wewe ndio unawa entertain Melvin, wewe ndio unawa entertain.
maybe tumeenda, eh?
Wewe ndio unawa entertain, tutakupatia nafasi tena. But usikubali, uko na uamuzi.
Hapana, mi nawakataza, lakini huwa wanatuma watu, kila mtu ananiambia siingie hiyo dini yetu. Mimi nimekataa kabisa.
Unanyamaza. You assume like hujasikia.
Ha?
Unawalenga Kanjenga.
Okay, mambo, habari zenu?
Poa.
Mimi Lucky Mum iko hivi, nilikuwa nimekuelezea comment section shida yenye napitia. Sasa huyu madam amekuwa like amekuja tu sana. Tumekuwa tukisumbuana naye from month one. Venye tu alikuwa ananifanyishaga nyumba, anaipeleka kwa dada yake, kwa mama yake. Like wakati alinipeleka kwa dada yake alinidanganya ameenda mara ya kwanza alienda vacation mwezi wa kwanza, nikakaa huko like kugonjekea huko akakataa kunichukua mpaka akafosiwa anichukue tena after before Ramadhan. Kutoka hapo ameishi kunipeleka kwa mama yake kila weekend. So naenda Friday ama naenda Thursday jioni narudi Saturday jioni. Tukasumbuana tu hivyo, tukasumbuana hivyo, na ukienda huko huendi kukaa chini, unaenda kufanya kazi. Kuna siku nika complain, akaniambia kama hutaki kuenda, kama ati unabaki kwa nyumba ukifanya nini huko, hakuna mtoto hakuna nini, so unafaa tu kwenda, si kubishana. Sasa imefika mahali tena before Ramadhan akaniambia anaenda vacation nyingine, kumbe ni uongo, hakuna vacation alikuwa anaenda. Akanipeleka kwa dada yake, nikakaa huko a whole week. Sasa maid huko ndo alikuwa ananiambia boss wako hajaenda mahali, ako wapi? Ako kwa nyumba. Sikubishana, nikatulia tu juu alikuwa ameniambia nakaa one week nirudi, nikatulia. Sasa imefika mahali, yani kila ikifika mwisho wa mwezi lazima tusumbuane, lazima tusumbuane. Sijui inakuwa shida yake inakuwa gani kutoka month one, sahii niko na miezi 9. Lakini venye anaongea like anasema anafanya hivyo on purpose, like nichoke nimuondoke cause haoni vile nafanya kwa hii nyumba. Unaona hana mtoto, alikuwa ananileta purposely nikuje nilee mtoto, but bahati mbaya ni kama mimba ilitokanga. Sahii ndio alishika ingine. Sasa ni ile ako tu na makasiriko. Juzi after tumeletana juu last week, nikaambia ofisi, nikapigia ofisi, nikatext ofisi ya Kenya. Kuitext, kuna simu ameninunulia, nilikuwa nimemtext na hiyo simu, akaniitishanga hiyo simu, akasoma message na akaitranslate, akaona vile inasema, akaniuliza kwa nini nimemshtaki na akaona vile vyote nimemwandikia cause mambo na kupelekwa kwa nyumba, kufanya kazi nini, kudileishiwa mshahara, anafaa nilipe date 12 lakini anapata ananifikishia mpaka 17 18 na ni lazima mpaka nimuitishe, nisipomuitisha, nisipomwambia anitumie, haezi niforwardia message. Sasa mimi tu nimevumilia hivyo, nimevumilia.
Huku chakula huwa hanunui tangu Ramadhan hakujawahi fanywa shopping. Iko na kichwa, anakuja tu na kitu yenye nataka kupikwa huko. Kwa hivyo most of the time inakaanga hivyo breakfast huwa hanunui, huwa ananunua weekend wakati tu wako huku. Kutoka hapo a whole week nitakaa hivyo. Mi sijai ongea na nyamaza tu juu ninajua anafanya on purpose. Anajua hakuna lakini haongei, anasema tu kazi yangu ni kukula na hakuna chakula anapika huku. Huku mostly huwa hakupikwi, wanaenda kukula nje ama anaorder. Sasa mimi nimetulia tu hivyo, nimetulia. Venye anaongea huko nje, anasema anafanya hivyo niteseke, nichoke, nimuondokee. Na hakuna pesa anatoa kwa hii nyumba anunue chakula. Kama mzee wake hatatoa, yeye hanunui chakula. Sasa jana
Wewe unasikia, ngoja nikuulize, unasikia nani kutoka nje akikwambia hivyo?
kwenye tulikuwa shosho, kwa huyo msichana wa shosho ndiye alikuwa ananiambia plus na kwa sister yake. Juu anasikia vile wanaongea, si wanapatananga wakiwa pamoja, kwa hivyo wanasikia tu vile wanaongea. Sasa mi nikatulia, hata najifanya sijui anything.
Ikiwa na wewe sio wewe unaambia huyo msichana na uwezi ununua kaunga kako kasemolina upike ama hawezi kukununulia.
Hakuna unga, hata hawezi ninunulia hiyo unga. Sasa ikafika jana,
Lakini nili ah.
Jana alikaniambia wanaenda vacation. Like ameniharibia jina kila mahali, yani kwa watu wao wote hakuna mtu mwenye anataka kuniona juu anaenda kupeleka fitina kwao. Wakati nilienda kwa mamake akapata nimeandika message, akaanza kuongea vibaya. Mamake akamwambia kama atakuwa anakuja huku ukimfanya, ako na right ya kufanya kazi ama akose. Kwa hivyo akiamua atafanya kazi ni sawa, na mimi huwa ninafanya kazi, sinanga issue, huwa ninafanya kazi. Lakini sasa anaenda kukereresha msichana wa huko, anamwambia ati tukienda kazi yetu sijui kupiga story nini bra bra bra. Shosho akamwambia kama itakuwa inakuja, atakuwa anakuja huku unaleta makesi na sionangi ubaya ya huyo msichana, asiwahi kanyanga huku, asiwahi jaribu kukanyanga huku. Haya. Sasa jana akaniambia anaenda vacation na ameshaenda leo. Sasa akaniacha kwa nyumba juu haizi nipeleka kwao, haizi nipeleka mahali kwa watu wao juu mamake alimwambia asiwahi jaribu kunipeleka. Sasa karibu 3 weeks sijaenda mahali na bakingi tu kwa nyumba na nasema niko sawa juu nilimwambia ati hivyo ndo nataka. Sasa akaniacha kwa nyumba leo. Akaniambia nakaa kwa nyumba for 2 days. Siku ya tatu ati atatumana mtu anikujie outside mwenye sijui ni nani, sijui ni nani, anasema ni rafiki yake. Anasema ati atanitumanishia rafiki yake anikujie mwenye hata sijawahi ona, sijawahi fanya nini. Jana akanipeleka shopping, like ni ile alikuwa anashindwa vile ataniambia cause anajua amenikosea. Sasa hakuwa hii vitu mingi nimemuitisha huku tangu niingie kwa hii nyumba hakuwahi nifanyia shopping. Venye tu alinifanyia day one, hivyo ndivyo ilienda hivyo. Nikiishi kumwambia ni sina sabuni, sina nini, sina nini, huwa hanunui. Sasa jana ndio ile kunifunga macho ndio nikubali kwenda kwa huyo rafiki yake. Sasa akatake advantage hapo, akaanza kuninunulia vitu, akaanza kuniuliza watu ulikuwa umeniambia ni nini hauna, hukuwa na nini, haukuwa na nini. Nikamwambia vitu zenye sikuwa nazo. Nikashangaa mbona ananiambia wakati like mbona sahii ndio amedecide kuninunulia hizo vitu zote na nimemuitisha almost a whole month sijakuwa na hizo basic needs. Na tukienda sasa mimi nikajua sita
Sasa alikununulia chakula shopping ilikuwa chakula ilikuwa part of shopping.
Alienda akaninunulia makorona. Hakukuwa na anything by then, mpaka sahii hakuna mchele, hakuna nini kwa hii nyumba almost one week sasa hakuna mchele. Sasa jana ndio alienda akaninunulia makorona, akaninunulia mafuta ya kupika juu hakukuwa bado na mafuta. Niliishi kumwambia hakuna mafuta, hakuwahi nunua, akaninunulia breakfast, akaninunulia kubus na mi sikuwahi kuwa na kubus kwa hii nyumba. Sasa ndio nikashangaa amenunua kubus pakiti mbili na sikuwahi pata hizo kubus. Sasa ndo nashangaa. Yes, anajua anafanya makosa cause kama anaenda vacation anafaa kuniacha kwa mamake kama hayuko comfortable kuniwacha kwa nyumba. So ni ile anani sweet talk in case nikubali kwenda kwa huyo rafiki yake juu anajua ninafaa kukataa. Ni sawa.
Ndio maana akaamua kuninunulia chakula in case. But unaona mimi nikajua sitabishana na yeye venye ameniambia sitabishana juu tuko kwa barabara, sijui ni wapi tunaenda. Na maybe sijui kama ni kujaribu anajaribu kuniambia kitu nikikataa anifanyie kitu mbaya. To make the matters worse, tulikuwa tunaenda ile location nasikianga ya mama like huko huko ni kwenye hata hakuna manyumba, hakuna nini. Then tulikuwa tumeenda tu mahali tu kwa kidesert tu hivi. Alinipeleka mahali mbali sana kufanya hiyo shopping. Nikashangaa mbona ananipeleka mahali mbali hivyo na kuna maduka hapa karibu. Sa nikaona maybe hapa alikuwa anataka tubishane nianze kumwambia siendi siendi anifanyie kitu. Mi nikanyamaza tu hivyo.
Na sasa umeamua
Sasa mi venye nimeambiwa mi sikuwa comfortable kabisa kutoka kwa hii nyumba cause unaona vile tumeishi kuletana na yeye juu na maongezi yenye anaongeaga cause ameishi tu kunithreat kuniambia atanipeana kwa nyumba ingine. Hanitaki na anakuja ananiambia hivyo life hanitaki, nitakupeana kwa nyumba ingine nini kama sio hivyo unirudishie pesa yangu urudi Kenya. Saa mi sishindangi nikibishana natulia tu. But sasa hapa penye imefika ndio najiuliza ni wapi huku kwenye napelekwa nakuja kuchukuliwa na mtu mwenye sijui. In fact hata tukienda nilikuwa nadhani ataenda anionyeshe kwenye ataniwacha. Mi nilikuwa nadhani atanipitisha akuje aniambie "Huku ndiko utakuja." Hata hakunionyesha before aende. Sasa ndio nilikuwa najiuliza aje, nitaamua aje kutoka kwa hii nyumba, sijui kwenye ninaenda, sijui mwenye ananikujia, sio relative, sio nani. In case kitu ikiweza enda inihappenie huko nje, nitablame nani? What should I do?
usikubali. Umeongea na ofisi, umeambia ofisi yako
Ofisi bado sijaongea nayo so far. Juu unaona wametoka leo na wamebeba vitu ni kama wanaenda kukaa sana cause wamebeba hizi mabag mbili kubwa, ingine ndogo. Nikashangaa, watu wanasema wanaenda kukaa tu siku 5, hii ni safari ya siku 5.
huwa wanabebanga vitu hivyo, lakini usikubali kuenda. Na sasa ukikataa kuenda, unaona utafunga nyumba, si unajifungia kwa nyumba na unakataa kutoka.
Sasa ndio alikuwa anasema si kwa hivyo ikifika like hiyo juu aliniambia atapigia huyo mama simu on Wednesday anikujie nikatae kutoka. Cause hata mama mwenyewe.
Unamwambia hata baada atakukumbusha akwambia, unajua unafaa kutoka, umwambie mimi siendi mahali, uite ofisi nichukue ama unirudishe Kenya, hivyo tu.
Sasa mi hata kitu yenye nilikuwa nasema, nilikuwa kwanza nasema before nitoke juu sikumjibu anything, wakati aliniambia hivyo sikuwa namjibu anything. Ndo nika decide kwanza nipigie ofisi before niseme ni kutoka nijulishe ofisi. Niwaambie mimi boss wangu ameenda vacation na ameniwacha kwa nyumba. Akaniambia kuna mtu atanitumania anichukue, mtu mwenye sijui ni nani juu sio relative, ameita rafiki mwenye hata simjui. Cause najua marafiki wake wote, so angenitajia ni mgani, huyo simjui.
Na ungesema bado unasumbuana na yeye, wewe usikubali kuenda. What if penye utaenda ndio utampata, penye utapelekwa ndio utampata.
Alafu nikaona ni kama anataka kujiondolea mzigo cause kama alikuwa anataka niende hapo si angeacha amenipeleka huko. Haya, kitu ingine sasa anataka in case hata kitu kiweza enda inihappenie aseme mimi aliniwacha kwa nyumba, hajui vile nilitoka. Cause yeye aliniacha kwa nyumba, hakuna kitu yenye yako ameniwachia, so hata anaona hapo anaweza niekelea ni kutoroka nimetoroka, na maybe nimetoroka na vitu zake. Cause mbona angenipeleka yeye mwenyewe aniambie huku ni wapi, huku ndiko nimekubali kuachwa. Na unaona tumeishi kuletana juu sana, like tumeishi kuletana juu mpaka ile design mimi naogopanga kukula kitu kwa hichi. In case tuseme nimepika chakula yangu nibakishe niweke kwa fridge, siwezi kula hiyo chakula tena. Nasikianga roho yangu imekataa. Cause venye tunapelekananga hatupelekanangi vizuri kabisa, hatupelekanangi yani vizuri. Haniwekangi na amani huyu mwanamke.
Kuna mtu anasema tutatolewa kitu.
Anaambia watu wao amenichosha.
Ati SK anasema tutatolewa kitu. SK, hebu mpe advice. Nataka watu wa advice wenye wako hapo juu kabla mimi sijaongea.
Kanjenga sasa mama.
Poa sana.
Umekaa hiyo nyumba for how long?
9 months.
Sasa fanya hivi kama Mkenya, Mwenye amechizi time anatuma huyo rafiki yake, piga nduru, mwambie utoki na utoki.
Mhm.
Akitaka kukutoa akupeleke direct to the office. Juu huyo ni mtu utaweza pata hata ako na dili ya kidney.
Mhm. Mhm.
Eh? Usikubali kwenda, ukienda utateseka, utateseka.
Mhm.
So don't go without the office. Kama si ofisi inakukujia, kaa kwa room, jifungie huko. Wakisikia huyo rafiki yake akiona ako na nguvu, akuja avunje nyumba, na akivunja hiyo nyumba, kama Mkenya unakataa, unawambia uendi, ama unakimbia to the next mosque, wakupigie, wakupeleke polisi, from police uende nini ofisi.
Mhm.
Juu imagine mtu ajai kupea chakula, lucky mom, mtu ajai kupea chakula, mtu mna struggle na yeye kwanza hadi pesa, how comes anakupeleka kwa rafiki yake kama kwa alafu tena hata huyo sijui huyo ulikuwa unasema huyo shagala mwenye ako huko kwingine utaweza pata pia ndiye amekuwekea maneno.
Ama apigie polisi.
Sasa huyo anakutafutia dili ya kukuuzia hata ka kidney. Hawa mashagala wenye tunapatanga kwa hizi nyumba ni wachawi.
Usiwa entertain by the way.
Haya.
Hata mimi na feel like alimchomea sana. Mpaka unakataliwa sasa usiende huko.
Hapana, huyo Shagala hata yeye walikuwa wameletana juu karibu, hata yeye wamepigana like hiyo week, like one week, 2 weeks ago hivi, juu ya ile kukuja anaanza kumshautia ati mbona amemblock. Ni msichana sasa wa huko sa as in, kwani amemblock huyu anakuwa sumbua sana, ni ile yenye hajuangi kuambia mtu kitu polepole, ni yule wa kushout. Sasa msichana akasema mimi in fact huku kwenyu nishamaliza contract, ni kuongeza nimeongeza, mimi usikaweka utakuja kufanya nini kunikalia. Sasa unaona wakakaa ni kama wanataka nini kupigana, mama yake akamkataza na akamwambia kama juu hiyo issue yote ilikuwa imekuja juu ya mimi kusema ninapelekangwa huko anaenda kunifanyisha kazi na ni ile kugombana and like ile ni ile kucommand. Nilikuwa nimeenda nikakaa huko for a whole week, brother yake alikuwa anafanya harusi, so maandalizi yote ilikuwa sisi. Sasa mimi nikamwambia hapana, mimi sitakubali kufanya kazi nyumba mbili. Si ndio akaendaka kuanza kumkelelesha ati ni yeye ananipea advice, sijui anafanya nini. Ndio mamake akamwambia asiwahi kubali kunileta huko na asiwahi niona huko. Na sasa ndio mpaka madada zake venye anashinda amewachomea kuambia like ile tu kuambia mambo mbaya. Huyu mwanamke hatuongeangi na mimi si yule mtu wa kuongea sana. Juu unaona nikishamaliza kazi yangu mi naenda kwa room, hakuna mtoto mwenye tashinda tukiingiana na yeye ati aseme tunaongea juu ya mtoto. Ah, mi nikishamaliza kazi yangu ni hivyo. Sasa sijui ni ile kunitafutia makosa nini. Mimi huku breakfast nikishakula once ni hivyo, na skip lunch na supper kama nitapika ni sawa, kama nitakunywa chai yangu ni hivyo. Mi sina issue, lakini unaona sasa kazi yake anasema ni ile nashinda nikikula aoni kazi yenye nafanya, yet unajisacrifice. Mi nilikuwa ni like mpaka ulcers zimenishika every morning naamka kutapika juu ya ile acid, lakini hasikii like hata nikimwambia anaona kabisa hakuna chakula kwa hii nyumba, lakini hawezi nunua, na kumbe anafanya hivyo intentionally. Juu aliniambia kuna message aliona, aliniambia message zako nimeona. Na sasa unaona after amesema hivyo, kuna huyo msichana wa huko kwa dadake ndio alikuwa ananiambia ati anafanya hiyo kitu intentionally, anataka anitese niteseke, like haezi niambia, haezi nichukua anirudishe kama mimi sijagive up.
Kanjenga, Kanjenga mami, acha nikwambie. Sasa si juu alisema anataka uchoke intentionally.
Hmm?
Si wewe uchoke, umchoke, umuondokee. Juu already ushapata the cause she wants you to get tired of her, ndio umuondokee. Meaning akutaki kwake, hata kutoka huko kwa hiyo nyumba, hata huyo kadama mwingine anakudanganya, hata utaweza pata yeye ndiye alienda kukusema. Don't trust even us. Hawa mashagala ndio wamekuchomea. Niulize mimi. Nilikuwa na kafilipino kalikuwa kanaenda kananisengenya kwa shosho, kakimaliza kanajifanya mzuri tena, shosho ananiambia huyo ndiye amekuharibia kabisa.
Mhm.
So hakuna vile huyu msichana atakuja kukwambia ati madamu wako amesema anataka umchokee umuondokee. Mbona alikutoa Kenya? Huyu msichana amekuchomea. Play safe, cheza safe.
Mhm.
Alafu kuna mtu anasema ati alitoa message wapi? Anasema hiyo simu madamu wake ndiye alimbaia na akamuomba. So, ndio anaambianga watu hata ukinunuliwa simu usifikirie umefika. Sasa akachukua hiyo simu akatoa messages ndani.
Hiyo simu
Akatranslate.
Na akavuta namba zenye zilikuwa hapo, kuna namba zilikuwa hapo akazivuta bila kujua niko na simu ingine, like nilikuwa hii simu yenye nilitoka nayo Kenya nilikuwa nalipia tu polepole. Sasa hiyo month one sikulipianga, ikabidi ameninunulia. Sasa hiyo simu inaleta maneno, anashinda akisema, "Oh, nilikubuyia simu, nimekubuyia nguo," na nguo ni hizi uniforms. Mtu ataishi
Na hata akisema, na hata huyo mwenzako akisema ati madamu wako amesema hivi, utajuaje ndiye alimsaidia kutranslate some of the messages?
Huyo like huyo ninaweza mtrust cause unaona sasa simu ni yeye amechukua yangu, ni yeye alichukua hiyo simu yangu tukiwa na yeye huku tu kwa nyumba. After tumepigiana kelele, akaniambia bring my phone, nikampatia simu yake.
Una trust aje? Ngoja kwanza Kajenga, ukiambiwa sikiliza. Vile umetueleza vizuri, mtu akiangalia na the inner eye na the inner heart, huyo Shagala ndiye amekuchomea. Yeye amekaa more than, umesema more than 6 years, si ndio?
2 years amemaliza contract ya 2 years, sasa aliongeza kuna miezi 2.
Oh, amemaliza, si ndio? Alafu ni Mkenya.
Eh.
Thank you, very important. Huyo ndiye alisema kila kitu yenye ilikuwa inamaanisha kwa hiyo simu, na ni yeye ndiye anajua, yeye ndiye anajua Kiarabu, alafu unamtrust. Yo, huyo ndiye amekuchomea.
Na kama anampeanga simu yake, huyo ndio
Hapana,
Huyo ndiye alimchomea.
amekuchomea, my friend.
Kanjenga, tusikilize.
huwa simpei simu ya.
Lucky mama, acha niambie Kanjenga, listen to us very carefully. Na nimekwambia hata Lucky mama akikusikiliza na the inner eye, the inner heart, Kadama ndiye amekuuza. Juu kama umesema huyu Kadama alikwambia ati madamu wako amesema ati anataka umchoke umwondokee kwake. Meaning that same day vile alichukua hiyo simu hakuenda kwa kutranslate, aliita ule shagala mwenye anaelewa Kikenya juu ndio anaelewa vile mnasengenyana, ndio anaelewa vile yeye ndiye anamwambia kila kitu vile utamchoka, yeye ndiye alikusema. Na if you have ever spoken anything negative to that Kenyan shagala about your madam, huyo ndiye amekuuza. Be very careful.
Na kuna mtu hapa comment section anasema help our sister in danger. Niliwaambia hii show tunafunzana. Ukiwa kuna mtu ako na shida, mnangoja tunamaliza show, unachukua namba yangu kwa screen 0727846930. Ukishachukua namba yangu unanitumia message WhatsApp. Nikimaliza show nitaangalia. Na ninataka kuambia watu kitu moja. I see kuna watu wana watch na kuna watu wengine unaweza pata mtu amepost kitu. Mimi sifanyangi kesi zenye mtu amepost kwa sababu kuna watu wanapost vitu kuna fitina. Unapost unasema, oh, hii kesi haitaki watu wengine, inataka fulani na fulani. Huwa hizo kesi sisifanyi. Mtu asiponi approach, that means huyo mwenye amempea kazi atamfanyia. Nataka tuwe tu, kwa sababu nyinyi mnaweza kosa kujua behind the scenes. Mtu anaweka anaposti kitu alafu anakuja kukutukana kwa inbox. So if somebody doesn't approach me, that means ametrust huyo mwingine, anatapea huyo mwingine chance pia amsaidie. So nataka watu wakose wasiwe hawanielewi. Hii show ni ya kufunzana 2 hours only. The rest niko free, naweza kukusikiza. So kama kuna mwenye ako na shida anakuja kwa inbox yangu after the show. Yeah. Esther, nimekuona, nitafute kwa WhatsApp, namba yangu ndio hiyo kwa screen. So Nkajenga, wewe ulitoka Kenya ukiwa solo na saizi unapitia shida ukiwa peke yako, na saizi tajiri wako anatuma mtu akuja kuchukua ukiwa peke yako, meaning like mama hatakuwa pale, ule Mkenya mwenzako hatakuwa pale, hatuwezi jua atakufanyia nini. Mi naweza kuadvise kama hata utapigia 911 uwaelezee, because kama ofisi yako hawataki kukusikiza, lakini naweza kuadvise kwanza ongea na ofisi, waambie this is what my boss is doing to me, na ameniambia kuna mtu atakuja kunichukua na mimi sijui huyo mtu na hajakuwa akinitreat vizuri, the same way umetueleza hapa, itakuwa rahisi, utapata mwelekeo kwa ofisi.
Alafu najua kitu ingine ameishi kupigia, like ameishi kupigia karibu kila mwezi, like tangu nikuje huku amepigia karibu hii ofisi mara tano, ni yeye anakuwa tu na complain. Hata last month tu aliwapigia kucomplain. So unaona anafikishanga complain mbele kabla hata sija complain. Kitu kidogo tu ikifanyika hivyo tuseme ni kabisa niongee ama mi wanaonanga sio mostly siongeangi.
Saa zingine hata ongei na ofisi.
Saa zingine hata anaongea na watu wake tu wakutishie tu.
Mhm.
Saa zingine hata ongei na ofisi. Hiyo ndio anakuuzia uoga.
Yeye ni anakuwa tu ule wa kwanza kufikisha makosa, anakuwa ule wa kwanza, yani anasahau mimi, hata mimi ananipitishianga, lakini sijawahi chukua simu yangu kupigia ofisi, sijawahi jaribu kuambia anything. Yeye ni huwa anani hijack mbele.
Huyo madamu wako aongei na ofisi, anaongea na watu wake because nimehandle cases kama hizo mingi. Unapata mtu anapigia mtu mwingine anasema talk to this one, wanakutishia juu wanajua hujui watu, wanafikiria anakufanya unafikiria ni ofisi. Usiogope. Alafu ofisi washawahi kukutumia wewe ukakwambia kitu.
Ofisi hawajawahi nipigia. Ah, ofisi hawajawahi nipigia na mara ya kwanza yenye niliwatext hawaku reply. Unajua sasa sijui namba ya huku haingiangi, labda uwatext, ukipiga haingii kwa ofisi yao, maybe message tu.
Wewe ni muoga, wewe ni muoga. Huyo madamu wako aongei na ofisi, anaongea na watu wake tu wakutishie.
Mm. Karibu mara tano kila mwezi akosangi kupiga simu.
Kaa muoga, si ukae mtu mwenye.
Mm. Kila mwezi, kila mwezi, ile ni kakitu tu kaissue tu kadogo kametokea, anaanza kukumbushana zile mambo zenye nilifanya nikiwa mgeni month one, cause hakuna.
Yes. Yangu ni hiyo 0727846930 ni hiyo. I think wewe uko na uoga na ofisi yako ya Kenya inasema nini?
Mm.
Hujawaambia?
Si, after nimewatumia message hawaku reply. Haya, kuna nikatumia madamu walikuwa wanafanya na masisters, mwenye kampuni haku reply. Sasa sister yake after nimemwambia akaniitisha akaniambia nimtumie picha ya passport, nikamtumia. Sasa amenyamaza, bado sijasikia feedback yake kutoka hapo. It's have been 2 weeks ago.
Na si bosi wako amekwambia jana ndiye anaenda. Apart from kuelezea shida, lakini umeelezea hii kitu ya saa hii because inaonekana kukuwa serious.
Ah, ah. Hiyo sijaelezea bado, hiyo sijaelezea, sijawaambia anything. Ndio sasa nilikuwa nataka mniambie kama nafaa kutoka kwa hii nyumba juu si amenitoa. Eh? And in case hata kitu ikiweza nihapenia atasema si mimi, si alinitoa, mi aliniacha kwa nyumba. Na ninaona kabisa anajua ni makosa anafanya. Juu mbona aniachie chakula?
Na kuna possibility huyo mwenye atakuchukua hata simu watakunyang'anya.
Hmm?
Na hata maybe hata kama atakuchukua hata kupea simu yake. Juu yeye anajua penye atakuja kukupick. Yeye wataongea na bosi wako amwambie si umefika kwa nyumba yangu. Ingia huyo msichana akufungulie mtoke na yeye. So meaning hata ukienda huko hautakuwa na namba yake ya simu.
Niko na miezi 9. Aha.
Unaona? So mi siwezi kuadvise utoke.
Mm.
Na maybe ukiweza unipee namba ya huyo bosi wako pia mi niongee na yeye kama agent wako amekataa kuongea na yeye. Unipee nimuulize why anataka kukupeana without ku follow the formal procedure. Maybe that is the only way inaweza kukusaidia hapo.
Cause mimi ninajua, anajua kabisa anafanya vibaya, anajua hafai kunipeana kwa mtu wa nje. Lakini ndio hiyo alikuwa anataka nikikubali ni sawa, nikikataa hana shida, ndio maana akaacha ameniachia chakula. In case nikubali ni sawa, in case nikatae ni sawa, lakini mimi sikumjibu anything. Nilisema acha tu kwanza ninyamaze, nitaongea na ofisi kwanza niwajulishe vile kuko. In case waniambie tu mi nibaki hapo nitabaki. Hata akinipigia kelele aniulize mbona nilikuambia uende na hukuenda, nitawaambia ofisi iliniambia nisijaribu kutoka hapo, kama si relative ananichukua nisijaribu
Sio hata relative, you are not supposed even to go to the relative's place. Unafaa kukaa kwa workplace. Ofisi yako ndio unafaa kukaa, sio kwingine.
Mhm.
Mi ningeomba niongee kidogo Lucky Mum.
Okay, ongea user queen.
Lucky Mum, mi ningeona ukeomba namba ya huyu ya ukiomba hiyo namba ya boss wake huyu, wewe ukaweza kuongea na yeye. Hapo ndo ukaweza kumsaidia.
Ndio nimemwambia hivyo hivyo. Kama anasema ofisi yake irespond, naweza kuwa ofisi yake niongee na bosi wake nisikie the way forward.
Eh.
Linet, mi hata siogopi kurudi Kenya cause hata hivyo ndivyo huwa ninataka eh. Mi nilikuwa nimemwambia nirudishe, akaniambia ati nimrudishie pesa yake 10K za huku eh.
Yeah.
Sasa mimi kwanza nikatulia nikasema
Kama wewe ni vizuri hata ulifungiwa njia ya kurudi kwenda kwa huyo shosho muende kukutana na ule msichana. Sasa story ya kuongea na huyo msichana kata. Unaona? Sasa anza kupigia mwingine.
hata
Alafu kuna watu wenye walikuwa hapa juu nimewashukisha, msitume request tena kwa sababu tunataka wenye hawajaongea pia wanapanda, at least wanaongea ndio tuweze kupatia watu wengine chance. So ukiona nimekushukisha usitume request kama tayari umeshaongea. So Kanjenga, take my number, unitafutie, unitumie namba ya huyo boss wako niongee na yeye.
Sawa.
Haya. Hiyo itakuwa rahisi, hata huyo agent wako nitamuongelesha.
Sawa.
Okay. Mtu mwingine ako hapa juu mwenye anataka kuongea. Kanjenga, nataka kukushukisha sasa. Wale wenye wameongea wanarudi chini, wenye hawajaongea wanabaki. At least ndio tupatie kila mtu chance kuongea.
Ni sawa tu. Thanks.
Okay, karibu.
Hello. Hey, sasa
Poa sana pasi.
Njenga.
mi niko poa. Mi nataka kuongea tu na Kachenga huyu neno moja. Kitu yenye Lucky Mum umemwambia asijaribu kutoka kwa hiyo nyumba. Hapo ni ukweli kabisa.
Yeah.
Alafu kitu ingine akusaidie namba ya ofisi ya Saudi, akusaidie na ya Kenya na ya bosi, ukae na namba tatu. Nikaa Kachenga ni muoga. Na Kachenga kitu ingine hataki kusikiza wenzake. Vile tunamwelezea hataki kutusikiza, anatetea yule kadama mwingine, ingawa ni Mkenya ako huko, anamtetea, aoni kaa ni yeye amemchomea, ajui. Unajua sisi wa Kenya za zingine tunafika mahali tunajifanya wazuri. Huyu kadama amekaa hapo 2 years and a half. Sasa ataweza fanya huyu Kachenga atolewe hapo, ila alete mtu mwingine vile anataka. Sasa Kachenga wacha asikize wengine, hivyo tu.
Ya, ndio namkumbusha kuwa kila mtu ameenda Gulf akiwa solo. Mmoja tu, umeenda ukiwa peke yako.
Kitu ingine Lucky Mum mwenyewe sijawahi sema, hata nimeingia tu leo ama naingianga kutoka nyuma, enyewe ulifanya rafiki yangu akasaidika kutoka Saudi.
Alikuwa anaitwa
Shida alikuwa anaitwa Redempta, lakini hatukuleta hiyo maneno kwa group kwako, hatukuleta hiyo maneno kwako, but vile tuliongea na agent wa Kenya na agent wa Saudi, tukamwambia sasa mahali kumefikia, wacha tutafute usaidizi mwenye atatusaidia. Au huyo agent wa Saudi akatuuliza, kwani usaidizi gani? Nani ataweza wasaidia? Huyu ni inaonekana hataki kazi, anataka arudi Kenya. Lakini huyu msichana alikuwa amekaa tu 2 months, alikuwa mgonjwa, huyu bosi wake hakuwa anamchukua hospitali. Sasa vile tulitaja tu jina lako, wacha tutafute usaidizi kutoka kwa Lucky Mum.
Wa?
For sure huyu msichana alitolewa kwa hiyo nyumba akapelekwa kwa ofisi. Kufika kwa ofisi akakaa 2 days huko. Vile alikaa 2 days akatuambia tena sijapelekwa kwa hospitali. Nikamwambia tena hivyo mlimchukua kwa ofisi aende akufia hapo, wacha tutafute usaidizi, sisi hatuna chochote, but wacha tutafute Lucky Mum atatusaidia. Enyewe hapo hapo waliamka hiyo usiku wakampeleka OC haraka haraka, wakamkatia tiketi kabla hiyo maneno itafika kwako, na ninashukuru sana enyewe hao watu wanakuheshimu.
We ina si, hiyo nimenifanya hivyo imeniongezea ponga points. Wa. Lakini ninaambia watu kitu.
Hata hiyo kesi nilikuwa nataka huyu msichana tu ako nyumbani, nataka tu ajoini siku moja atuelezee vile kulikuwa, ili hata wengine wasikize.
Unajua ninasikianga kufurahia sana. The reason nataka kufurahia kwa sababu unajua watu wanaonanga ati ni Lucky Mum anafanya ni vile tu watu chini. Sasa nauza kama nauza mchele, ni vile tu niko na watu wenye wako na roho safi, niko na familia yenye iko na roho safi, the Lucky Mum family. Kwa sababu unajua pia mimi mwenyewe naweza kosa kufanya, lakini watu wanafanya. Hiyo ndio inanifurahisha tu na watu wa The Lucky Mum family, kuanzia TikTok, Facebook, YouTube. Yani mtu anasema Lucky Mum, ona vile huyu boss ameniambia, ona vile ameniambia. Yani boss mwenye alikuwa kichwa ngumu hadi ana soften heart tu. Mwingine alikataa kupeleka mwingine hospitali, akachukua hizo dawa alimnunulia, alafu akaandika namba yangu juu 0727846930 akaniforwardia. Nilicheka boss mwingine hapo sasa, ati like huyu ni mtu Huyu ni mtu wa embassy, sasa tunatumia hizi nini ya confirm umeshafika hospitali na umenini. Ati namba yangu ikaandika kwa hizo nini, hiyo karatasi ya dawa. Alafu nikaforwardiwa hizo picha. Ilikuwa nasema wa kumbe ni Mungu. Chini sasa nauliza kama nauza mchele. By the way, nauza mchele na Tanzania grade 1, ile Bishori Moshi yenye iko na harufu na sukari brown sugar. Ukitaka chukua namba yangu ni 0727846930. Alafu ukitaka kufanyiwa shopping, maybe ni chakula ya mtoto, nini dengu, nini mafuta, nitakufanyia.
Ne? Rema, you will eat a conflict?
Cornflakes pia, Cerelac. Kuna watu wananiambianga na wabaia. So ukitaka unaniambia tu, uniambia like mama niangalilie hivi na hivi. So long as umenunua kwangu, kama umenunua mchele kwangu na sukari, hizo mizigo zingine mimi ndio nitakusaidia kununua na nitakupelekea free delivery. So long as umenunua kwangu. Bora umenipromote sukari na mchele, the rest hata ununue unga bundle moja, mahindi, nitakununulia na nikupakie pamoja. Kuna mwingine aliniambia like mama ninunulie mahindi unisiagie. Aki nilisiaga for the first time. Juu alisema like mama ulisema kila kitu unafanya. I had to do it because nilikuwa nimepromise. So kama utanipromote nitakufanyia shopping yako na itafika nyumbani. Yeah. Ukitaka unakuja kwa inbox yangu, namba yangu ni 0727846930. Hapo ndio tunaongea kwa inbox. Mostly huwa siongeangi price hapa kwa sababu watu scammers wako hapa wanataka kuona like mama anasema nini, watumie hiyo information nini kukon nayo watu. So ukitaka ukiwa serious lazima utakuja kwa inbox yangu, lakini jokers huwa siongei zaidi because tunafungulia scammers njia ya kukoni watu. So ukitaka reach out to me. So pasi mulisema ni agent wa Kenya alisema like mama ama ni agent ya Saudi Arabia. Hiyo mshene nataka nisikie vizuri so that nitie nguvu.
Niache Lucky Mom.
Sasa wakati mliambia ni agency ya Kenya, mliambia mtaambia like mama ama ni agency ya Saudi Arabia?
Tuliambia agent wa Kenya tutaambia Lucky Mom, na huyu wa Saudi pia na yeye tukamtext. Unajua hawa hawataki kukuongeresha, walikuwa wana type tu. Hiyo type zote nikawaambia uzuri niko na evidence zote zenye mmenielezea. Sasa hii evidence ndio nitatumia Lucky Mom. Alafu wakaniambia hapana, ngojea kwanza, simngojea kidogo. Wakakata tiketi ya kwanza ikaenda, tulikuwa around date 2, wakakata tiketi ya 27. Nikawaambia hii tiketi ni si original, hii ni fake. Wakaniambia hapana, hii ni original. Kidogo kidogo ndio wakakata sasa tiketi yenye alienda second week. Hiyo ilikuwa date 12 hapo to 15 akasafiri. Aki hiyo kitu nilishukuru tu juu yako.
Nia amesema like mom, like mom, may God bless you for the love you have for Kadamas.
Huyu alisafiri juu yako.
Amen. I have to love Kadamas because I was once a Kadama na bado nitabaki kukuwa Kadama because hakuna kitu yenye sijafanya yenye watu wanafanya sikufanya. Kama ni kuosha choo niliosha, kama ni vyombo singime iko mpaka huku juu nimeosha vyombo, kama hakuna kitu sijafanya. Na mimi nakwambia, nikisikia tu mtu akisema ako na shida, mtu ni mgonjwa, mimi nimewahi kuwa mgonjwa nikaachwa hapo. So mtu akinielezea I understand from the ground because niko na first hand information, nimewahi experience kitu kama hiyo. That is why nilisema I love Kadamas.
Na unajua tu si kuwa mimi peke yangu Mama Lucky, tulikuwa na mwingine Mkenya mwingine mwenye ako Gulf pia, na yeye nikamshare hiyo information tukashare. Sasa nilikuwa napigia agent na huyu msichana na yeye anapigia, tukawasumbua tukiwa wawili. Mwishowe wakamkatia tiketi. Hata nilikutumia sijui message.
Sasa mimi hilo jina Redemptor nimewahi ona kwa inbox yangu, lakini sijui vile kulienda. Ati like mom nimemaliza 1 year 3 months saa hii inaitwa bibi.
Oh.
Utaitwa majina tamu.
Niko.
So guys, mtap screen, tap screen kabisa. Aha. Yeah. So baadaye ni vizuri tusiogope. Then nataka kuambia watu, ndio mimi naambianga watu pasi hivi.
Aki mniambie kama mtaniambia tu kwa comment section kama ni vibaya, mi naambia watu. Ikiwa umepea mtu kazi ya kufanyie, usimudharau like hawezi fanya ati wache tupee lucky mom. Ikiwa umeamua kupea mtu kazi, umwachie akufanyie. Usiseme ati wache tupelekee lucky mom. Unajua ni kwa nini sitaki watu wajione kama sisi hatutaweza, because tunataka watu wakuje wengi wenye nakaa kama lucky mom. Like mtu akifanya kitu watu wanamsaidia wote kwa pamoja, lakini usipea mtu kesi alafu tena uibebe tena uniletee. Unajua inapatia ule mtu saa zingine kuna watu wana rise saa hizi watakuwa kama Lucky Mom tena hata wazuri zaidi kushinda Lucky Mom. So ukiona mtu amepost kitu na anataka anaombea mtu msaada, changamka. Ni vile watu hawataki kupeana information yao watu. Sasa usikuwe na story ya mtu utaki kupeana namba ya boss, utaki kupeana namba ya agent. Uko hapo tu unaposti tu mtu na upeani namba bila anaweza kusaidika. Unaona? Hiyo ndio shida ya watu. Usitafute followers na shida ya mtu kama haujapeana namba ya ule mtu mwenye atatafutwa ndiye amwachilie kama ni boss anamtesa. Ikiwa uko na unataka kufanya kazi kama Lucky Mom, chukua information, share. Usikuje useme oh, huyu ni Lucky Mom ni mgonjwa. Inaishia hapo. Utrendishe mtu without information yenye inatosha. Because kuna mtu anaweza kuwa kuna destiny helper mahali atataka kusaidia huyo mtu lakini anashindwa. Tutapata hata namba ya agent wapi? Tutapata namba ya boss wapi? So ninataka kuambia wale watu wenye wanataka kusaidia, is good to help, but peana information ya kutosha. Na ule mwenye anataka msaada, usitengeneze video kwa kamera tu bila kutaja hata namba ya boss wako, hata namba ya agent wako. Utasaidika. Give clear information yenye inatosha. I think tumeelewana hapo. So kama uko na shida, tumia kamera yako vizuri. Yeah, so kama umeongea tumeelewana, ni kushuka chini, wengine wanaongea pia. So nilete huyu hapa anaitwa Mama Aritu. Asante sana Pasi.
Asante.
Haya, Mama Aritu, Mama Aritu, nataka kupatia kama umeongea, tunapatia wengine chance at least tuna
Yes, habari zenu.
nzuri sana.
I hope mko poa. Okay, mi yangu sio mengi. Yangu ni kusema the moment umeshajielewa wewe ni nani na umeshaonyesha Mwarabu wewe unajielewa. Mwarabu huwa anakuheshimu na pia ukimwonyesha unajua rights zako, huwa mnaheshimiana. Naweza sema mimi hapa penye niko direct hire. Niliunganishwa na rafiki, so tukaeleanwa na mama kazi yangu, tukaeleanwa nitakuwa nafanya hapa kwake na nitakuwa nafanya kwa mamake. So the moment amekwambia hivyo, ni lazima umuonyeshe wewe unajielewa. Kwa hivyo huwezi lipwa bei moja na wale wengine. So tulieleanwa bei na nilipokuja naweza sema so far so good. Na kimchezo mchezo hivi akaniintroduce kwa brother yake. Siku moja akanipeleka kwa brother yake. Nikiwa kwa mamake, mamake akaniambia enda huku juu kwa brother yake. Sikukataa juu sikuwahi ambiwa tena, kwa hivyo nilienda. Lakini nilipoenda na nikafanya chenye nilifanya, immediately nilifika nyumbani, nilikuja nikaambia mama, we mama, tukiambiana venye tuliambiana, venye tuliagree, mimi huku niambia kwa brother yako. Ati hapana, bradhangu hata yeye alikuchangia. Nikamwambia we, mi huku niambia. Kwa hivyo hiyo ex. So nilipomwambia hiyo ni ex, akaniambia hapana, hauwezi sema hivyo na alikuchangia pesa. Nikamwambia mimi kuchanga pesa yake ndio nifike hapa, mimi hiyo sijui. Na juu haukunieleza saa hii na mapema kabla sijamaliza miezi 3, funganya pesa, nilipie tiketi, nirudi nyumbani. So akaona ala, hiki kimama kinajielewa. So kutoka hiyo wakati mi tunapelekananga vizuri sana. Mimi akinipeleka kwa hata tukienda bet mama, kutoka tu hapa kwa nyumba niende bet mama, hiyo inakuanga pesa.
Like hujaenda kucheza hapo.
Sijaenda kucheza hapo, unaona? Hata nikienda
Vero, hiyo kesi niko nayo, wasichana wengine walisema watanitumia more information, so I'm waiting. Yenye ulikuwa umeniambia. Unaona kuna hiyo kesi ya msichana anaitwa Wambui anahitaji usaidizi, nilikuwa nimekutumia, sio wewe ulinitumia. Though I'm waiting for more information kwa wale wasichana wenye walikuwa wamesema. Kwa sababu nilitumia kwa message, niko na hiyo information na nitashughulika.
so inakuanga poa sana kuonyesha Mwarabu we unajielewa.
Yeah.
Alafu kucommunicate ni kitu ya maana sana. Wacha mtu asikuambie kitu yenye unasikia unafinyika ukose kuongea. Ongea pia, yeye ni binadamu kama wewe,
True.
na usigoje
Na si wewe ulisema hapo lazima ulipwe na huwa unalipwa.
Hiyo ni lazima, hiyo ninalipangwa, na hata nikienda huko kwa brother yake, hiyo ni lazima ninalipangwa.
Mm.
Alafu kwa sababu ninafanya nyumba mbili, nilimwambia mimi hakuna venye ninaweza fanya 100 kwa 100 nyumba zote mbili, hata kama ninalipwa mishahara yenye iko juu kidogo.
Mm. Mm.
Nilimwambia nilikujanga nikapata room fulani ni kama nikikomba huko, ndio nguo zote zimewekwa huko. Hiyo nikamwambia hiyo sifanyi hiyo mpaka mniitie mtu tupange na yeye. Na sasa I think imekuwa more than 3 months, hiyo nyumba iko hivyo. So
Kwa sababu ya kujiongea. Yeah. So ni vizuri ujiongee.
kujiongea ni kitu
Ndio niliambia watu kuna cases unaweza solve na tajiri wako.
so hata huyo mwenye
Kuna shida unaweza solve na tajiri wako hapo hapo.
alafu hapo hapo tu. Alafu sasa nimeona kuna dem mwenye amesema sijui, anasema ati ameambiwa sijui atakujiwa. Sasa utakujiwa aje? Mimi kwa mamake nilikataa kulala na ni mamake, siwezi lala hapo, na nilimwambia sababu ni nikamwambia nifanyikiange kitu mbaya kwa mamako. Mimi government yangu ya Kenya haijui niko kwa mamako, inajua niko kwako. Kwa hivyo nituamukiane asubuhi, munipeleke ama nikujiwe. Lakini stori ya kulala huko mimi sijawahi lala na nilikataa kabisa.
Yeah. Hivyo ninatakikana.
So tukue watu wa kujielewa na chenye umesema, wacha kuonyesha huyo mtu unaweza geuzwa akili. Muonyeshe wewe ugeuzangwi, na chenye umesema umesema. Na pia usiseme na kichwa ngumu sana, usiseme na kifua, we sema tu kwa upole, lakini you mean it.
Yangu ni oh. Nataka niwakumbushe watu wenye mko hapa hivi, tutakuwa Facebook saa 7. Kuna msichana bosi wake alimdanganyililia ati ameiba gold, wakaenda wakamficha kwa ofisi nyingine. So tunataka kujua mbona walimficha kwa hiyo ofisi. Sasa uzuri nilikuja nikapata namba ya hiyo ofisi yenye amefichwa. So tukienda kwa rescue mission, naomba tu mkikuja Facebook tupigie huyo mwenye ofisi tumuulize kwa nini ameficha huyo msichana kwa hiyo ofisi na si ofisi yake. Unajua hivyo ndio watu wanapotea. Mnaona sasa hii ni aid, kuna watu wanatafuta kafara lakini hawatapata this time. Tutakuwa wakali. Mtu akikupeleka mahali kwanza, huyu mwenye anasema huyu Kanjenga, huyu Kanjenga pia ni kafara ya Idi, amepangiwa na bosi wake na ajui. Hatuende kukubali watu wakipitia mashida hivyo. Ati unachukuliwa kwa ofisi nyingine unafichwa mahali a dark place. Kuna kitu yenye sielewi vizuri. Kama uongei umute.
So wacha tukue watu wa kujielewa.
Lucky Mum.
Na hiyo ndio naweza sema for now.
Okay, thank you Mama Ritu. Jicho pevu unasema Waiguru wako amekuzidi kwa nini?
Hey, Lucky Mum, si niliwaambia huyu wangu ni short wire. Wacheni sasa niwaambie.
Mm, mm,
Sasa imekuwa zaidi kuliko mwanzo.
mm,
Si niliwaambia alifunga kwenye analala simfanyii kazi. Nikaanza kufanyia huyu mother-in-law wake.
mm, mm,
Sasa venye nilianza kufanyia huyu mother-in-law wake, unajua akasema tena nisifanye hapa.
Akaambia hawa wasichana, msiache huyo msichana afanye chochote. Nikienda kufanya kitu ananiambia we acha, nikienda kufanya hiki ananiambia we acha, umeambiwa usifanye. Nikienda kuosha ananiambia acha. Sasa jana usiku akawaita, tulikuwa wote kwenye tunalala, akawaita wote pale kwake, sijui aliwaambia nini. Wakakuja wakiwa wote wamekasirika. Haya, mi nikanyamaza, wakakuja wakalala. Huyu mmoja akaambiwa aende alale nje. Kuna nyumba ingine hapo akaenda kulala huko, tukabaki na huyu. Nikajaribu kumhoji, ulikuwa unaambiwa nini? Akaniambia hakuna, na akajifunika. Haya, sasa leo asubuhi tena akawaita, wakaenda wakasimama, kuna gari ilikuwa imekuja, wakasimama pamoja, sijui walikuwa wanaongea na nini huyo mzee. Tena wakarudi. Nikawauliza kwani mlikuwa wapi? Wakasema hakuna. Sasa saa hii yenye tunaongea saa hii sasa hivi vyombo zilikuwa hapo, wakaambiwa msiache huyu aoshe, mwacheni tu akae hivyo, akae kwa room, nataka akae na msingoje atoke, wacha akae kwa hiyo room tu asifanye kazi. Tena jana mzee akaniita akaniambia aende utolee mtoto ako kabaiskeli kwa room. Nikamuuliza sasa nitaingia aje kwa room yako na bibi yako aniongeleshangi na alifunga nisirudi kuingia. Haya, akaniambia we enda umtolee, ni mimi nimekuambia. He, bibi alikuja mbio. Akamwambia nini ulikuwa umemtuma huko? Akamwambia nilikuwa nimemtuma atolee mtoto baiskeli. Akarudi akatuma mtoto. Sasa Waiguru ndiye alituma mtoto, ende mwambie akutolee biscuit. Mi nikamwambia niende nimtolee ama hakuniongelesha. Unajua aliambia bwanake ati unaona natumanaga na hawezi sikia, hawezi sikia. Na nikimuuliza niende nifanye, hataki. Sasa mi nikamuuliza siku ingine, kama unitaki unataka aje? Si unirudishe kwa ofisi. Akasema ati ofisi haikutaki, haikutaki, ilisema haikutaki na haitaki kusikia maneno yako. Na ni kweli, hata nikitumia message ofisi ya huko haijibu.
Huyo mama si ati ofisi ikutaka. Huyo mama anakupenda lakini ako na ujinga tu ndani yake.
Eh,
Jua hakuna mtu atakuwa analeta amfanyie hizo ujinga na kufanyia kae. Sasa nao wengine hawataki kukuambia ni Wakenya, hawataki kukuambia
na sasa nastahili kufanya nini? Juu hata ni hii kabila nyeupe nyeupe,
wewe ni wajinga. Na unajua atakuwa anakupiga picha, unaona anataka awe anakupiga picha mahali umelala, mahali umekaa, aonyeshane bwana yake aseme, si unaona huyu msichana hataki kazi.
mi tu ndio mweusi huku, hakuna mwingine.
Si unaona hataki kazi, hataki kukuona ukifanya kitu so that apate chance. Kama wale wengine ataona wakifanya wapige picha aseme wewe uko kwa room umelala. Akufukuzaye unajua kuambii toka. But anataka kukutesa.
Sasa hata mi sasa ndivyo nilikuwa nauliza, mi nipotee niende huko nje, niende kwa kituo cha polisi ama nifanye nini?
Sasa unapotea kwa nini na hujafukuzwa uende nje? Unajua ndio naambianga watu, mtu akisema utapotea kwenda nje, unafika hapo kwa polisi na unarudishwa, na kuna watu wengine uende huko nje urepiwe, utaanzia wapi? Kama uko na shida kubwa, msaada itakupata kwa hiyo nyumba. Hiyo ndio advice nimekuwa nikipatia watu. Ikiwa unaona kama hataki ufanye kazi, wewe kaa hapo mpaka ile siku ataamua kukurudisha kwa ofisi yeye mwenyewe. Lakini usitoke kwenda nje, huko nje hakuna msaada.
Alisema ati hawezi nipea, ati siwezi kurudisha huko, nitakuuza.
Sasa ikifika mahali pa kuuzwa hapo utakataa, lakini saa hizi kama anataka ukae kwa hiyo nyumba, wewe kaa, akupange. Hataki ufanye kazi, wewe kaa.
Niendelee tu kukaa hivyo tu.
Sasa utafanya nini? Kama unafanya kazi anasema usifanye, wewe kaa akupange, lakini ikifika ni mambo ya kuuzwa ukatae. Kulipwa analipwa, analipwa tu.
Sawa.
Kuna mwenye anauza kama unalipwa, analipwa, lakini sasa ni hizo ma cold treatment, ni silent treatment yenye ina bo, unaona?
Mm.
Yeah, so Jijo Pepe wewe ngoja akupange.
Unajua ndiposa nilipwe, huyu Waititu alianza kuniambia ati tutatumia ID kukulipa, akanizungusha, nikaandikia ofisi message nikaambia unaona hata kunilipa hawataki. Ikabidi sasa afanyiwe nini cha nguvu anilipe. Hiyo yenye alinilipa hakuwa anataka.
Na umeambia agent wako wa Kenya anasema nini?
Sijaambia Wakenya, nimeambia hii ya huku
Na si uambie agent wako wa Kenya.
na ijibu.
That is why naambianga watu ambia agent kwanza. Ni hata wale wenye wanakujanga kutafuta msaada kwangu na nafanyanga kazi depending na response of the agent. Vile agent atakuwa amerespond pia mimi nashikia hapo.
Sawa.
Eh, ambia agent usikie vile atakuambia, lakini usikubali kuuzwa na usikubali kutoka kwa hiyo nyumba. So guys, nataka kuwakumbusha bado nauza mchele.
Sawa.
Wale wenye wananiona hapa hivi kwa store, nauza mchele na sukari ya TZ inaitwa Bishori Moshi. Aha. So ukitaka you make your order, namba yangu iko kwa screen 0727846930. So nataka kuprepare watu kuwa saa 7 kamili tutakuwa pale Facebook. We want to do our online rescuing mission. Kuna msichana wetu amefungiwa kwa ofisi fulani. Ati bosi wake alisema ati amemuibia gold na hakuwa amemuibia gold. Akaenda polisi, hana evidence. Polisi wakamrudisha wakamwambia rudisha msichana wa wenyewe nyumbani. Instead alienda akamwambia chukua vitu zako kutoka kwa room utupe. Akatupa blanketi za kulalia, mattress akatupa nje.
Hey.
Wakamfukuza, wakaenda wakamficha mahali in a dark room. Hiyo dark room ati ni ofisi. Amepelekwa kwa ofisi nyingine lakini iko very dark. Imagine since Thursday mpaka saa hizi huyo msichana tu ako pale kwa hiyo room, ajui what next. Na sasa tunataka tujue mbona wasimrudishe kwa ofisi, kwa sababu nimeshapata ofisi yenye imemficha. Ndio nilikuwa naambia watu tukienda pale Facebook tukazie huyo mzee mwenye amemweka kwa hiyo ofisi yake, because hatujui what next. Na watu wasinini, usikubali kupelekwa place ingine ya si ofisi yako, because hii kesi inakaa complicated. Lakini sasa anasema mchele unaweza tuma Kenya, mchele natuma mpaka Mombasa, Nairobi, Mombasa, kila mahali nauza Kenya na Tanzania. Yeah, ukitaka fanya order tu. Sasa hao ni akina nani? Hata nimeshtuka. Kwani ni hao Wafilisti ndio wamekuja hapo?
Eh, sinakwambia wanatokanga nje wakirudi.
Oh. Kini sasa kuja kwa inbox yangu 0727846930 uulize tu mchele ni pesa ngapi. Mostly huwa sisemi price kwa sababu ya scammers. Scammers wameibia watu hadi mpaka ninaogopa. Ikiwa uko serious unataka mchele, mama, kuja kwa inbox. Tutaongea. Nitakuuzia mchele na nitakufikishia nyumbani. Wale watu wenye wananipromoting mbarikiwe sana by the way. Customers wangu wengi siku hizi wanatoka Eldoret, Mombasa, Eldoret, Mombasa. Ninafurahia sana by the way. So tukuja kwa inbox yangu in the next 5 minutes naingia Facebook tusaidie huyo msichana wetu. Tuone kama watampeleka kwa ofisi ama wamrudishe nyumbani. So guys, thank you for tuning in. Tuonane kesho same time. Kutoka 11 up to 1. Ukipata chance ya kuingia morning devotion Facebook, tunafanyanga between 5 and 6 asubuhi. Ukipata chance ingia, we pray together. But ikiwa ni mchana tunafanya Gulf Facts, lakini kama saa hizi saa 7 tunataka tuone kama tutarescue huyo msichana. So tukutane kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, naingia live saa hii. Harriet anasema nipandishe. Nitakupandisha mama kesho maybe because saa hizi tunakimbizana na muda. So tukutane Facebook tusaidie Irene, anaitwa Irene Barasa. Irene Barasa eh. Tumsaidie pia yeye atoke penye amefungiwa, wampeleke kwa ofisi yake. Akishafikishwa kwa ofisi tutakuwa na amani. Okay. Thank you so much. Tuonane Facebook. Bye.